Yesu nakuamini, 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 kweli nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, kwa kweli nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu, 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 Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji. Tazama kupitia pengine TV au kwenye Instagram, wimbo unasema Yesu nakuhitaji. Tunamhitaji Yesu kama ayala anavyohitaji maji jangwani, kwa maana Yesu ndio kivuli wakati wa hali. Tunaamini bila Mungu tukiwa binadamu hatuwezi lolote. Ndio maana tunakwenda makanisani na kwa nyumba za ibada tukizilisha sisi ni wanyonge bila Mungu. Tunakuwa wadhaifu sana kwa mengi kama Mungu hayuko upande wetu. Lakini wakati unaendelea kutafakari hilo la Yesu na kuhitaji, bado nakuamini, bado nakutegemea. Lakini pia kuna neno ambalo Mungu alisema, sintoweza kuwaacha, sintoacha yatima. Anasema katika kitabu cha Nabii Isaya, ni rahisi mwanamke kusahau watoto wake, lakini mimi sintowasahau kamwe. Nimewachora kwenye vitanga vya mikono yangu. Binadamu wanaweza wasione thamani yako, lakini sio Mungu. Ndio maana wako watakao kupiga mawe, maana hawajui thamani yako. Wa kwanza anayejua thamani yako kwa wenye mwili ni mama aliyekuleta duniani, aliyekuweka tumboni miezi 9, mlioungana kitovu kitovu kwa miezi 9, akipumua mlipumua pamoja, alikula, ulikuwa unakula na mama pamoja ukiwa tumboni. Ndio maana 90% ya wanawake, tuseme 100, wana uchungu sana juu ya binadamu. Maana duniani wako watu wawili, mwanamke na mwanaume. Wanawake wana uchungu sana juu ya watu wenzao kuliko wanaume, kwa sababu tulikaa kwenye matumbo yao. Mwanamke kama hujamvuruga ni mtu mwema, Hata mwanamke ukiona ameenda kutoa mimba akatupa mtoto, jua amevurugwa kisaikolojia. Lakini kwa vile walivyoumbwa, wana upendo wa dhati na watu. Lakini mwingine kuliko mama ambaye hawezi kukuacha ni Mungu aliyekuumba, anayekupa pumzi ya uhai. Binadamu wanaweza kupiga mawe wakakushusha thamani, lakini kumbuka Mungu anakupenda na ameahidi kwa nabii Isaya hawezi kutuacha. Ametuchora kwenye vitanga vya mikono. Amesema hawezi kutuacha, tumwamini, tumwamini. Sawa sawa. Hatotuacha. Amesema hatotuacha. Hatotuacha. Amesema hatotuacha. Hatotuacha. Amesema hatotuacha. Hatotuacha. Sema hatotuacha. Hatotuacha. Amesema hatotuacha. Hatotuacha. Sema hatotuacha. Hatotuacha. Sema hatotuacha. Hatotuacha. Amesema hatotuacha. Hatotuacha. Amesema hatotuacha. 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 Sema hatotuacha. Hatotuacha. Sema hatotuacha. Hatotuacha. Sema hatotuacha. Hatotuacha. Sema hatotuacha. Tumuamini. Amesema hatotuacha. Tumtafute. Amesema hatotuacha. Tumsubiri. Amesema hatotuacha. Tumuamini. Amesema hatotuacha. Tumsubiri. Amesema hatotuacha. Tegemee. Amesema hatokuacha. Tegemee. Amesema hatokuacha. Tumwite Yahweh. Amesema hatotuacha. Tumwite Aba. Amesema hatotuacha. Tuite Aba. Amesema hatotuacha. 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 Ni mwaminifu. Hatotuacha. Ni mwaminifu. Amesema hatotuacha. Ni mwaminifu. Amesema hatotuacha. Ni mwaminifu. Akasema hatotuacha. Ana uwezo. Amesema hatotuacha. Mwenye uwezo. Amesema hatotuacha. Mwenye uwezo. Amesema hatotuacha. Mwenye uwezo. Amesema hatotuacha. Ni yule Mungu. Amesema hatotuacha. Ni yule Yahweh. Amesema hatotuacha.
Ile sema toto acha ye Yehova Shama, amesema toto acha ye Miami, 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 oh Miami, ooh, Miami, amesema toto acha ye Esero, amesema toto acha ye Maana himu, amesema toto acha ye Nasema Shilo, amesema toto acha ye Nasema Shilo, amesema toto acha ye Nasema Shilo, amesema toto acha ye Miami, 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 E, E, U, U, Miami, E, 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 Shilo, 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 oh. Naita Baba, Haba, Haba, Haba. Naita Haba, Haba, Haba. Naita Haba, Haba. Watoto acha he. Amesema watoto acha. Watoto acha he. Amesema watoto acha. Mungu akubariki msikilizaji, mtazamaji. Tunakuombea Mungu wa mbinguni akubariki, akulinde, uende uone uaminifu wa Mungu. Kupitia wimbo huu Mungu akuonekanie. Unatazama Mzee wa Upako TV. Iko kwenye wanasema signal test. Mungu akubariki. Asante sana.